Kigamboni umeshapiga simu, umeshapita nyumba kwa nyumba kwa wajumbe, au wewe ukisikia kwamba chama kinataka kuongeza majina mengine, wewe inakupa feeling gani? Na hapa nimeenda bado nipo, Mungu wangu.
Kwanza niwapongeze tena kwa hii kizuri. Naamini platform itaendelea kwa ajili ya kutoa nafasi kwa vijana wa Tanzania mbalimbali ambao wamefanya vizuri, kaka zetu ambao walikuwa hapa mbele yangu. Naifurahia na nafikiri itawasaidia pia. Bahati mbaya sisi wakati wetu labda hatujaipata hii, kwa Spencer na timu nzima nawapongeza. Lakini la pili, ndugu zangu ambao mko bado kwenye masomo na ambao mmeshaanza kujishughulisha, hakuna kitu kizuri kama kufanya jitihada katika umri wenu. Bahati nzuri wengi mnaonekana ni chini ya miaka 30. Jitahidini as much as you can kujaribu na msichoke. Jaribu siku zote kutakupa solution. Hadi unapozidi kulisogelea jambo, utakapoanguka utatafuta njia ya kumanuva. Kwa hiyo endeleeni kujaribu as much as you can, na opportunity haiji kukugongea mlango, wewe unatakiwa ifuate. Kwa hiyo chukueni hiyo nafasi kujaribu as much as you can, na sio kile tu ambacho kipo kwenye mipaka yenu. Tokeni nje ya mipaka. Leo mnavyomuona Masoud Kipanya kutoka kuchora cartoon mpaka kutengeneza gari la umeme ni kipimo tosha cha kuonyesha unaweza ukatoka kwenye tasnia yako ukaenda mbali zaidi. Huu ni mfano mkubwa kabisa hapa ambao uko mbele yetu. Kwenye ukuta wangu pale KP kuna Elon Musk pia yupo, mtu alifanya mageuzi makubwa ya teknolojia kutoka kwenye magari ya mafuta na engine kwenda kwenye gari za umeme. Kwa hiyo yupo. Na hao wote, mfano kakaangu Kipanya, wote tunamfahamu kwenye tasnia yake ya sanaa, lakini leo amekuja na ubunifu mkubwa wa teknolojia. Kwa hiyo hata nyie mahali popote mlipo, mtazameni engineer amefanya structural engineering, sasa hivi anashughulika na kina Pacome. Ni hayo hayo, ni huko huko mahali ambapo unaweza ukapafanya, endelea. Ukiweza kutoka ukaenda kufanya vitu vingine, jaribu as much as you can, na naamini Mungu atakufungulia pale ambapo amekupangia. Swali la mwisho la Kigamboni sasa. Mimi bwana mmoja nina wasiwasi kweli rafiki zangu. Hawa wajumbe hawa.
Sio mchezo, sio mchezo, lakini tuko pamoja.
Ndio hayo majibu yao.
Tuko pamoja ni kauli yao. Ndio.
Lakini nikiri ya kwamba naamini siasa ni sehemu ya maisha yetu, na siasa imekuwa na nafasi kubwa sana kwenye kufanya maamuzi ya maisha yetu. Na sisi kama vijana tuna kila sababu ya kuingia kwenye levels za kufanya decisions. Hizi levels za kufanya decision ndio zinakwenda kuathiri mustakabali wa kwetu wa leo na wa kesho. Tunapowapata vijana ambao wana thinking ya modern kwenye decision making ni jambo zuri sana, na hatutakuwa mbali. Fikra zenu, bahati nzuri mimi sio mzee sana, kidogo. Kwa fikra ambazo zipo za dunia ya sasa na sisi kama vijana bado haziko mbali. Kwa hiyo ni vizuri tukaingia kwenye kujaribu kupata nafasi za kufanya maamuzi. Na wakati tunajaribu kupata nafasi, kutakuwa kuna sababu za kufanikiwa na unaweza pia usifanikiwe. It's very important you prepare yourself kwenye hayo yote. Ingawa nataka niwaambie vijana hatuko tayari kufeli, si ndivyo? Tutajaribu as much as we can kuhakikisha tunafanikiwa ili kuwa na impact kwenye jamii yetu. Kwa hiyo hata tunapokwenda Kigamboni, malengo makubwa ni kuhakikisha tunafanikiwa. Na sipigi kampeni, lakini nataka niwaambie Kigamboni naitazama strategically kama ni eneo ambalo linahitaji sana fikra ya kisasa ya kusukuma maendeleo ya Kigamboni. Na naamini tukipata hiyo nafasi tunaweza tukafanya mabadiliko mazuri kwa kushirikiana na sera za serikali pamoja na chama. Kwa hivyo sipigi kampeni, lakini naomba sitachoka kujaribu this time around, na kwa sababu katiba ya chama inaruhusu kwa mwanachama kupata nafasi ya kuchagua na kuchaguliwa, we'll try our level best. Kuongeza idadi ya wajumbe Ndio jambo zuri na tunaunga mkono maamuzi yaliyofanywa na watu wa mkutano kuhakikisha ya kwamba fursa zinatoka kwa ukubwa zaidi, na ndo tumsikia mwenyekiti akisema tunapanua wigo wa demokrasia kwa nafasi. Imagine watu 40 wameomba nafasi na katiba ilikuwa nasema watu watatu. Sasa tunapofungua hiyo nafasi ya wajumbe wengi kuingia kwenye nafasi za kupigiwa kura za maoni, Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama anasema ni kutanua wigo wa demokrasia, na sisi tunaunga mkono hilo tukio, na atakayeshinda atakuwa amestahili zaidi.
Haya, hongera sana, tunakushukuru pia sana kwa hisa. Naomba tumpigie makofi mengi sana engineer. Haya. Haya, nani amesema kutakuwa kuna maswali? Sasa jamani, hapo kwa sababu pia tuko nyuma ya muda na tuna panel nyingine ya vijana wenzetu inafuata, nitaomba tupate maswali mawili.